Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena kukutana zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na kijana wake ambaye ni mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady na marehemu Don Ivan. Siku ya juzi tarehe 6 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wake ambaye ni Latifa Dangote, mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Licha kuwa maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba Diamond kwa nini at this time ameshindwa kumposti mtoto wake akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa ambaye ni Latifa, mtoto wake ambaye ni kipenzi kweli kweli. Lakini leo siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8, maanake siku mbili tu, mtoto mwingine wa Zari the Boss Lady, mtoto wa kwanza ambaye ni Pinto, yes of course ni Pinto, ndo naye pia ametimiza miaka kadhaa. Tarehe kama leo alizaliwa. Kwa maana yake Zari the Boss Lady ndani ya mwezi mmoja ana watoto wake vipenzi ambao wanashare mwezi mmoja tofauti ya siku mbili. Mtoto wa kwanza wa kike wa Zari, lakini mtoto wa kwanza wa kiume wa Zari the Boss Lady. Leo anatimiza miaka kadhaa toka ameingia katika dunia hii. Zari the Boss Lady anajivunia kweli kweli, na yeye pia ameamua kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram Zari the Boss Lady akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa Pinto, mwanaume pekee, mtoto pekee ambaye kwa sasa ndo anaruhusiwa kumiliki mali za Zari the Boss Lady, mali ambazo aliachiwa na marehemu baba yao, kwa sababu tayari umri umeshafikia miaka asivi miaka ameshazidi, ameshafikia above 18. Kwa sasa hivi ni mtu mzima huyu, anaruhusiwa kufanya chochote. Kwa hiyo Zari the Boss Lady huenda siku moja tukaacha kumuona anaingia ofisini, kwa sababu tayari kuna vijana ambao wanakuwa wanafikisha miaka ambayo sasa wanaweza kumanage na kucontrol baadhi ya vitu ambavyo viliachwa na babao. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Pinto na kaja kusema kwamba happy birthday Pinto Lale. Akasema kwamba dude, you don't seem to be a fan of single shots. Akasema kwamba I love you kid, nakupenda sana mwanangu. Heri ya siku ya kuzaliwa, heri ya siku ya kuzaliwa kijana wangu, nakupenda kweli kweli, endelea kukua katika maadili yaliyo mema. Baada ya Zari the Boss Lady kuwa ameposti picha, huyu hapa kwamba happy birthday to you, my future husband. Huyu ni mwanamke amekuja ku comment hivyo, anakuambia heri ya siku ya kuzaliwa mwanaume wangu ujai. Kwamba pale mamako akiwa ni crass afu mwenye akili nyingi, unazaa pia vijana ambao wako smart kweli kweli. Ila Zari hilo toto lako anyway happy birthday to you, lakini kikweli linanivutia sana, yani nikiangalia tu mpaka moyo wangu unadunda kweli kweli. Wasa kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mkaka mzuri handsome, mama wa Tifa, naomba huyu kaka ni unipatie mimi, ila huyu mkaka ni mzuri bana. Hii ni kojo la Zari jamani, sijui alikojoaje jamani. Nampenda kweli kweli, nampenda huyu mtoto. Wasikwamba mtoto mkubwa kuliko mmeo. Wasikwamba you are beautiful, you are beautiful and super duper mother. Wasikwamba happy birthday champ. Huyu ni Sonke Jer. Wasikwamba Pinto is the big name in Spain. Madrid there is a street named after his name. Panaitwa ni Pinto, kwamba hilo jina lake ni kubwa sana. Ukienda kule Spain, kuna mtaa mmoja unaitwa jina lake, kwamba kuna mtaa unaitwa Pinto. Wasa kwamba heri ya siku ya kuzaliwa that is first born. Wewe ndo kifungua mimba wa Zari the Boss Lady, mwenye akili, inabidi usimamie mali zote ambazo babako aliziacha. Wasema timu Agasti ujuane. Wasema kumbe mwanangu kazaliwa na huyu mtoto. Wasema kwamba kauzee hako kanakuja sasa. Mama T soon utapata mjukuu. Endelea naendelea kutulia sasa. Wasema kwamba babi ya nikuze. Okay, anaongea Kifaransa hiki sijui Kikongo. Wasema kwamba so handsome, heri ya siku ya kuzaliwa, happy birthday to you. Wasema kwamba wow, hongera sana kwa Mama Pinto, heri ya siku ya kuzaliwa kwa kijana wako wa kwanza. Mwenyezi Mungu ambariki Pinto, aendelee kugawa upendo kwenu, aendelee pia kukuheshimu wewe. Huyu ndo kijana pekee ambaye anatakiwa kukukea wewe, kwa sababu yeye ndo mkubwa wa wote. Inatakiwa walinde wote watatu, watoto wake, wadogo zake, lakini pia awalinde watoto wa Diamond Platnumz, maana yake yeye ndo kiongozi wa hii familia kwa sasa. Wasema heri ya siku ya kuzaliwa Pinto, enjoy siku yako, umri mpya, maisha mapya, baraka ziwe juu yako siku zote, tunakupenda sana. Wasema Mati, wewe unastahili kilicho bora, wewe pamoja na watoto wako, Mahensha boy. Wasema lale mami first born, amekuwa sana, amekuwa ni handsome boy jamani, anavutia kwelikweli, hata kumtazama tu unajisikia burudani moyoni mwako. Heri ya siku ya kuzaliwa. Wasi kwamba mashallah, happy birthday Pinto. Wasi kwamba happy birthday to him. Wasi kwamba happy birthday Pinto, tunakupenda sana, you deserve happy, you deserve happy. Anastahili kuwa na furaha kwelikweli. Wasi kwamba happy birthday, Mungu akupe maisha marefu. Wasi kwamba happy birthday to him. Wasi kwamba du, mbona ni handsome boy kiasi hiki jamani. Zari, tunaomba basi hata namba ya huyu kijana wako tujue tunafanyeje, tunajengaje ili tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kubadilishana namba na huyu kijana. Wasa kwamba happy birthday to him. Jamani, ni so handsome jamani, mashallah. Zari namuomba huyu Zari the Boss Lady, naomba basi huyu kijana unipatie, mimi nampenda sana. This last born amekuwa kweli kweli. Huyu sio last born jamani, ni first born wa Zari the Boss Lady na si last born kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Wasio kwamba ni mzuri, ni paka mimi nachanganyikiwa nikimwona tu kijana moyo wangu mimi unaruka kabisa, yani sielewi nifanye nini, ila all in all, happy birthday to you Pinto. May Allah grant more and more years. Wasa, sema li Pinto ni li handsome. Abongo wangeshamdangia kitambo. Huyu mwingine mdomo pembeni ndio pozi lake au, ila ni mzuri kweli kweli jamani. Yuko vizuri sana, nampenda sana huyu kijana. Zari, una watoto wazuri mno ambao ni mahandsome kweli kweli. Mungu amekubariki wewe na uzao wako, mko vizuri kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Zari the Boss Lady hapa baada ya kuwa amemposti kijana wake ambaye ni Pinto akisherehekea siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa siku ya leo, akitimiza miaka kadhaa toka ameingia kwa dunia. Kwa namwambia happy birthday to you, na mimi pia nakwambia happy birthday once again.